Yes, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru.
Mambo yanasemaje?
Khairi kabisa.
Hatimaye umefungua msimu na wananchi. Tulikuwa tunasubiria kwa hamu kumuona bingwa anaanza vipi ligi. Umemwonaje? Bingwa kaanza vipi? Ameanza kibingwa bingwa au kiupole upole?
Of course Young Africans wameanza kwa kishindo, mabao 3-0 ni ushindi wa kishindo dhidi ya Pamba Jiji ambao walikuwa na mechi nzuri na hivyo wametoka kucheza mechi dhidi ya Namungo, mechi ambayo walitangulia kupata bao lakini wakachomolewa, ili disappoint, wakavuna angalau alama moja Lindi. Kwa hiyo ilikuwa mechi ya pili, at least hiyo wanahitaji kushinda, lakini mbele yao ilikuwa ni Young Africans. Kwa hiyo ikawa mazingira magumu kwa wao kupata ushindi, lakini wameonyesha good performance. Yes.
Young Africans ni kama timu iligawanyika mara mbili. Kwa mimi ambavyo nilitazama mechi, kwa sababu nilikuwa uwanjani. Kuna ile timu ambayo ilianza kipindi cha kwanza, wachezaji ambao wengi msimu huu kuanzia kwenye yale matamasha na mechi za kirafiki hatukupata kuwaona, na wale walioingia kipindi cha pili. Wale wa kwanza binafsi performance yao ni kama sikuona ile Young Africans ambayo naifahamu. Gharibu Mzinga, wewe ni mtu wa mpira, umeitazama mechi vizuri. Kulikuwa na utofauti gani kati ya Yanga ile ambayo ilianza kipindi cha kwanza dakika zile za kwanza hadi 45 na ile Yanga ya kipindi cha pili?
Yes, ni kweli kuna hiyo hoja. Nimeona kwenye uteuzi wa kipindi cha kwanza, uteuzi wa wachezaji wengi ilikuwa ni wapya kwenye kikosi, hususan kwenye maeneo nyeti. Kwenye kikosi cha ulinzi wa ukabaji alikuwa ni Bala Musa Conte. Kwenye ulinzi kwa mimi kwenye kiungo cha ushambuliaji au uchezeshaji alikuwa Lassine Kouma. Striker wa mwisho ni Andy Boyeli. Yes, winga alikuwa anacheza Edmund John. Kwa hiyo kuna neno mimi nilikuwa nalitumia nasema fluidity, yani kilainishi hakipo, yani inaonekana kama Yanga icheze vizuri kwa sababu alikuwa na collection ya wachezaji wengi wageni ambao hawakuwepo ndani ya Young Africans. Kwa hiyo wenyewe maybe pia hawaijui standard ya Young Africans. Sawa. Kwa hiyo walikuwa wanacheza tu, lakini second half ndio ilibadilika. Kubadilika kwa kipindi cha pili ni kuingia kwa Mohamed Doumbia. Of course ni mchezaji mgeni, lakini kaenda kucheza na seti ya wachezaji wote wenyeji, kwa sababu kama uliona vizuri kipindi cha pili alifanya mabadiliko ya safu nzima ya midfield. Yes, akina Max wote walikwenda nje, aliingia Aziz Andabwile kwenda kuleta utulivu katika eneo la kiungo cha chini, aliingia Mudathir Yahya, aliingia Pacome Zouzoua, aliingia pia Mohamed Doumbia. Ushaona, hao wote wamekwenda kwenye eneo la kiungo, eneo ambalo kwenye football tunaambiwa ili ucontrol match unatakiwa kucontrol midfield. Ukicontrol midfield umecontrol match. Kwa hivyo Young Africans first half ilikuwa ngumu. Hata ukiangalia comments za watu wengi sana katika platform mbalimbali, watu walikuwa wanaonekana kabisa kwamba wanaiona Young Africans ambayo sio ile ambayo wameizoea. Lakini kwenye second half baada ya kuingia hawa wachezaji ambao wanafahamiana sana, wachezaji ambao upande wa Pacome ambao unafanya acceleration nyingi, tukaona Young Africans ikiflow vizuri na hata magoli mengi yamekwenda kufungwa katika kipindi cha pili, si ndio?
Na magoli ya kwenye mfumo, yani mtu anakutafuta anapita kwenye njia anakumaliza.
Yes. Yep. Kwa hiyo ilikuwa hivyo na muda tulikuwa umeisha. Kama muda ungekuwa mwingi zaidi, Yanga alikuwa na flow zaidi, yes, wangeweza kufanya zaidi ya pale.
Kulikuwa na tungeshuhudia mambo mengine. Nataka uzungumzie kuhusiana na individuality ya kile kikosi cha kwanza kilichoanza, achana na collective ambayo watu wengi wanajaji kama hawakucheza vizuri. Ulivyoangalia ile mchezaji mmoja mmoja, Musa Bala Conte, Andy Boyeli, Lassine Kouma, wana akisi kwamba kesho na kesho kutwa wanaweza kacheza wakawa wachezaji wazuri collectively au wamepigwa.
Eh bwana eh.
Individual sasa, mchezaji mmoja mmoja ulivyowatazama.
Eti wamepigwa du.
Niambie Gharibu.
Anyways, Young Africans good thing ni kwamba wana depth kubwa, wana kikosi kikubwa sana, kikosi kipana. So hawa wachezaji ambao walianza kwenye ile mechi of course ni wageni, na wakina Ekua wote hao ni wachezaji wageni. Pale mwenyeji alikuwa ni Max Nzengeli.
Kana John wote wageni.
Yes, wale wote wageni. Kwa hiyo kuanza na wachezaji wote wageni kwa maana ya wageni ndani ya Young Africans ilikuwa changamoto. Changamoto kwa sababu wale wachezaji wanahitaji muunganiko, yani waifahamu kwanza Yanga. Kwa hiyo kuna muunganiko wanaotafuta wao wenyewe kwa wenyewe hawajuani. Yaani Edmund John amjui Celeste Ecua nimfanyie vipi ili awe threat. Yes, vice versa. Lassine Kouma ajui Max mipira gani anakuwa threat. Hiyo vitu hawavijui. Na nachofahamu hawa wachezaji pia hata kufuatilia hizi mechi Waga wafuatilii. Yaani Balla Conte inawezekana akawa anasajiliwa kutoka Guinea kuja huku, lakini asijue Young Africans wanachezaje nini nini, hiyo vitu inawezekana asifuatilie. Kwa sababu kuna wachezaji hawapendi mpira.
Yeah, for sure.
Siku hiyo vitu vipo. Lakini kama ingekuwa wanaona maybe ingeweza kuwasaidia pia hata wenyewe mentality, kuwatengenezea mentality nzuri. Lakini just imagine kipindi cha pili anatoka Balla Conte, mchezaji ambaye amekuja hapa kwa mayowe mengi, mbwembwe nyingi, lakini anaingia Malafiale.
Aziz Andabwile.
Yes, inaonekana huyu ndo good replacement katika lile eneo ili kuwa na utulivu. Kwa nini? Kwa sababu sio tu daraja la ubora, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafahamu kuhusu Young Africans, anafahamu DNA, sasa hivi ameshakuwa na muda wa kutosha, anafahamu runs za hawa wanaocheza nao wafanya nini, kwa hiyo unakuta vitu vingi anafanya sahihi, lakini pia anafahamu kuhusu Nation Kevin Naftali ni kiungo aina gani, umeelewa? Yes, niruke naye vipi?
Aruke naye vipi?
Tofauti na Lassine Kouma. Lassine Kouma akipata mpira Naftali akija ajui huyu Naftali ni kaliba gani ya kiungo. Azizi akishika anajua huyu Naftali ni kaliba gani ya kiungo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasaidia. Kwa hiyo huwezi kutumia neno amepigwa, hapana. Huwezi kutumia hilo neno, lakini wanahitaji muda. Wanahitaji muda au waingie kwenye kikosi taratibu. So Romain Folz na mimi naona hiyo. Na hii ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza.
Sawa, hapo hapo tumalize na swala la kikosi. Kumekuwa na mwendelezo wa malalamiko na maandishi mbalimbali juu ya kocha Romain Folz. Watu wengi wanaamini kama hana mipango, hamna kocha, hajawahi kuonesha ule mpira watu wakawashawishi kwamba yes, hii ni Yanga Afrika kama ilivyokuwa anatiririka Miguel Gamondi au kipindi kile yuko Hamdi Miloud. Ni hiki ambacho watu wengi wanajaribu kukiandika kinaweza kuwa na hoja ndani yake kwa namna ambavyo umeona Yanga Afrika.
Kwangu mimi naona muda bado ni mchache sana. Yaani sasa hivi haitoshi kuhukumu hiyo. Of course amekaa na timu muda mrefu kwenye pre-season pia amekaa nayo baadhi ya muda ameiangalia, lakini kuna vitu viwili ambavyo najaribu kuvifikiria. Kitu cha kwanza muda, kwa maana apewe nafasi ya kuangaliwa zaidi. Timu kadri inavyozidi kucheza hizi mechi ndo makocha waga wanabadilika. Yaani anakijenga kikosi kadri muda unavyozidi kwenda, wachezaji wanapata fitness level inaongezeka, wanaanza kujuana, inawezekana ikawa threat zaidi ya hapa kwa maana ya kiuchezaji. Umeona, inawezekana ikawa bora zaidi ya hapa. Tukizungumzia result oriented, wamefanya vizuri. Mechi zao zote tatu walizocheza za zile crucial match zote wameshinda, kwa maana kwenye ngao ya jamii walimfunga mtani wao. Tukienda katika CAF wamefunga Wiliete ugenini na wali create a lot of chances. Hii hapa pia wameshinda mabao matatu. Kwa hiyo wametoka kufunga tatu, wamefunga tena tatu. Umeelewa? Kwa hiyo ukija kwenye matokeo, kwa maana scoring, no doubt ni kocha ambaye amefanikiwa kwenye ku create chances, that's why timu inafunga. Lakini how we are playing, wanacheza vipi? Ushaona, iko ndo kitu cha tofauti. Sasa hapo ndo upande wa pili wa assumption yangu. Assumption ya kwanza nahitaji muda. Assumption ya pili, wapo makocha ambao sio good football oriented, sio wa hivyo. Yaani kocha ambaye yeye huwa timu yake haichezi vizuri lakini anapata matokeo.
Yeah.
Yaani hata sio mpigaji pasi nyingi. Unajua Pep unakumbuka ule card wakati uko wako Barcelona.